Mheshimiwa, nilimtaja Mheshimiwa Ghati Zephania Chomele. Mheshimiwa Maimuna Patani ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia katika bajeti hii muhimu sana katika nchi yetu. Awali ya yote, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kaka yangu, babu yangu Mwigulu Nchemba, lakini pia nimpongeze sana naibu waziri, niwapongeze viongozi wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayoendelea nayo katika kumsaidia rais wetu. Lakini pia kipekee kabisa niungane na wabunge wenzangu kumpongeza rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea nayo katika nchi yetu. Mama huyu amefanya kazi kubwa, kipekee kabisa amewaaminisha umma ya Watanzania lakini na nje ya Watanzania kwamba mwanamke anaweza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa nini? Katika bajeti hii tumesomewa mama ameondoa ada katika kidato cha 5 na cha 6. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali ya awamu ya 6 ipo kazini kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu, lakini pia na kuwaondolea wazazi na walezi mzigo mkubwa waliokuwa nao. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mama huyu amefanya kazi kubwa sana katika mkoa anaotokea. Sekta ya afya, amejenga vituo vya afya, amejenga zahanati, hospitali za wilaya, lakini pia ameiendeleza hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu kwa jina la Kwangwa, sasa inafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hapo hakuishia kwenye sekta ya afya, sekta ya maji, mama huyu ametuletea miradi mingi katika mkoa wetu. Sasa tuna mradi wa Mgango Kiabakari, ametuletea zaidi ya bilioni 70, lakini pia tuna mradi wa chujio la maji pale Bunda, ametuletea zaidi ya bilioni 10. Lakini pale Musoma mjini kuna miradi inaendelea, ametujengea tenki kubwa la maji, sasa liko katika hatua za mwisho, ametuletea zaidi ya bilioni 8. Mama huyu hakuishia hapo katika miradi hiyo. Sisi katika mkoa wetu kuna wilaya zimeingia katika miradi ya vijiji 28, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Tarime, lakini na Rorya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dhahiri kwamba mama amejipanga kumtua mwanamke wa mkoa wa Mara ndoo. Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mara nasema sana asante sana mama yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo mimi nitagusia kidogo sekta ya maliasili na utalii. Tumemwona mama akiitangaza nchi yetu kupitia filamu ya Royal Tour na amefanya vizuri sana na watalii sasa wako nchini. Mheshimiwa Waziri alisimama akatuambia kuanzia sasa mpaka Desemba wageni wamekuja, hoteli zimejaa kule hifadhini. Nataka kushauri nini hapa? Wapo Watanzania wengi ambao wanatamani na wanapenda sana kutembelea kule hifadhi zetu, lakini naiomba hii wizara iweze kuwa na mpango wa kujenga hoteli zenye bei ambazo Watanzania wataweza kwenda kulipa ili kusudi kuongeza kipato katika nchi yetu, lakini pia na kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan katika kuitangaza nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wabunge wenzangu wanaume kwa wanawake waliosimama kuitetea hii 10% ya halmashauri zetu. Tumemsikia Mheshimiwa Mwigulu katika hotuba yake amesema wanawake wamekuwa ni walipaji wazuri sana katika mikopo hii. Mimi naye nakubaliana naye. Lakini Mheshimiwa Mwigulu sijui ni wapi aliona kwamba angeweza kuipunguza hii 10% kurudi katika 5%. Halmashauri zetu zinapishana. Huwezi kuilinganisha halmashauri ya manispaa, huwezi kulinganisha manispaa ya Ilala na halmashauri ya Rorya. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Ilala mapato yake ni makubwa sana. Naamini manispaa ya Ilala mapato yake ni makubwa sana. Lakini Halmashauri ya Rorya mapato yake ni madogo. Katika mapato ya mwaka mzima ambayo yanatengwa kwenye ile pesa ya halmashauri, yani ya makundi yale madogo, yani makundi ya vijana, wanawake na walemavu, asilimia inayotengwa kwa mwaka ni kama milioni 100. Ile milioni 100, Mheshimiwa Mwenyekiti, anayohitaji Mheshimiwa Mwigulu ni 5% ambayo ni kama milioni 50. Hii milioni 50 anataka aichukue aende akajenge miundombinu, mabarabara, soko. Milioni 50 kwanza kwake yeye mwenyewe kwa mwaka mzima itajenga barabara ipi? Itajenga soko lipi? Lakini ile milioni 50 pia inayobaki kwa yule mama au yule kijana au yule mlemavu haiwezi kuwa na tija, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ninaomba aliangalie hili ili kusudi waweze kuendelea kupewa ile 10%. Labda kwenye halmashauri yake yeye, labda kwenye halmashauri yake wanakubaliana na hilo jambo pale Iramba, lakini na imani wanawake wote wenye halmashauri hizi hawawezi kukubaliana na hicho kitu. Lakini pia wanawake wa mkoa wa Mara, kwa unyenyekevu mkubwa sana tunaomba utuongezee hiyo 10%, yani ibaki pale pale, au ikiwezekana uiongeze kutoka 10% kupanda juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndilo ombi letu sisi Wanamara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusisitiza miradi yote iliyopangwa kutolewa fedha kwa wakati, lakini naendelea kusisitiza tena miradi yote itakayopelekewa fedha isimamiwe ili kuleta tija kwa Mheshimiwa Rais wetu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusisitiza kuambia Watanzania na kuwaomba tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, yuko kazini kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ghati Zephania Chomele.